Hivi sasa tuseme Simba wamekosa mbadala wa Shomari Kapombe pamoja na Zimbwe Junior licha ya sajili zilizofanyika. Ni kweli kwamba wachezaji wanaokuja wanakuwa na quality ndogo ukilinganisha na hao, au hiyo legacy yao inawanyima fursa wachezaji wengine wapya kuingia na kupata nafasi ndani ya klabu ya Simba kwenye hizo position ambazo Zimbwe pamoja na Kapombe wanazicheza?
Nafikiri ni swala la viongozi wenyewe sasa wa Simba kuishi ule ulejendari wa Shomari Kapombe pamoja na Shabalala. Kwa hiyo sasa hayo ni maamuzi, yani kwamba bwana, you have to go ili mtu mwingine aje. Nitakutolea mfano mdogo. Nakumbuka wakati Chelsea wanafanya transformation ya kikosi chao kutoka kile ambacho kimechukua UEFA mwaka 2012 kwenda kwenye kikosi kingine, Chelsea iliwalazimu sasa wawaondoe wachezaji ambao tayari walishakuwa na legacy kubwa zaidi pale. Mfano Lampard aliondoka mwaka 2014 akaenda Manchester City, mtu ambaye ameshinda UEFA 2012, 2013 akashinda Europa League. Umeona? The same Fernando Torres ameondoka, Didier Drogba ameondoka, the monster, umeona? Yaani Ashley Cole pembeni kule kwenye beki ya kushoto ameondoka, akaja Cesar Azpilicueta, Branislav Ivanovic ameondoka upande wa kulia, akaja mchezaji mwingine kwa yaani hiyo ilikuwa ni maamuzi. Kwa sababu gani? Hawezi mleta Azpilicueta akae pale, alafu tayari wewe una Ashley Cole, una Branislav Ivanovic wapo kwenye kikosi chako. Obviously huyu hawezi kupata namba. Kusudi ili huyu apate namba, wewe lazima ufanye transformation ya kikosi chako au waondoe waondoke. Umeona maana yake? Simba mimi nakwambia, iwe ni msimu ujao, iwe ni msimu ujao ujao tena. Wakiwa na Shabalala na Kapombe kwenye kikosi chao, wakija defenders wengine hata wawe wazuri vipi, hawatapata namba still. Still bado Kapombe na Shabalala wataendelea kucheza kwa sababu lazima ufanye decision ambayo itamruhusu mtu mmoja aumie na mtu mwingine apate nafasi kwa ajili ya faida yako ya kujenga timu ambayo unaiamini for the future. Can you imagine timu ambayo walitengeneza Chelsea baada ya kuchukua UEFA na Europa 2012 13, ndio likaja huyo Azpilicueta huyo ndio akawa kapteni ambaye ameshinda UEFA Champions League mwaka 2021. Umeona? Kwa unatengeneza timu kutokana na wewe mwenyewe unavyotaka. Ukiendelea kuwang'ang'ania wale uliokuwa nao pale, bado yani legacy yako itaendelea kuwa ndogo. The same tena angalia. Wakati sasa Azpilicueta na yeye muda wake unaisha pale Chelsea. Chelsea anaibukia Reece James kijana. Ilibidi sasa Azpilicueta auzwe ili Reece James awe na assurance ya namba 100% pale. Umeona? Kwa maana tukiendelea kuwa na wewe kwa mambo ambayo umeyafanyia klabu, ni ngumu sana sisi kukuweka benchi wewe. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Wewe itabidi sasa uende ili huyu aliyekuwepo apate nafasi.